Mambo vipi mtazamaji wa Mike Media, ikiwa ni usiku wa kuamkia tarehe 9 Januari, unaoona hapo ni Simba Sports Club wakiingia na basi lao tayari kwa ajili ya safari kuelekea nchini Angola kwenda kuikabili Bravos FC, na huu utakuwa ni mchezo wao wa pili kutoka mwisho. Ukitoka hapo watakuja nyumbani Tanzania kumalizana na Constantine, ikiwa ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, na viongozi pamoja na wachezaji mmoja mmoja akiwa anashuka tayari kuelekea nchini huko Angola. Abel Kijiri pamoja na Valentino Mashaka Mashaka wakiwa wanaongozana kuelekea ndani ya airport, huku Captain Zimbwe naye akiwa miongoni mwao, coach Seleman Matola, Kibu Dennis nao wakiungana na wenzao Elie Mpanzu pamoja na Christian Ateba nao wakiingia hapa wakiteta jambo. Chasambi pamoja na Deborah Fernandes Mavambo nao wakielekea ndani. Okejepha hajabaki nyuma. Awesu Awesu pamoja na beki Hamza Spia Junior na wakiingia ndani. Karabo Shamo nao tayari akiwa ameshuka kwenye basi kuelekea ndani ya airport kujiandaa na kuanza safari. Fabrice Luamba Ngoma tayari kabisa akionekana na utayari wa mechi hiyo. Mashabiki wakiomba picha na Jean Charles Ahoua, huku goalkeeper Pinpin Musa Kamara akielekea ndani mdogo mdogo. Huyu ni Jean Charles Ahoua, mfungaji wa bao pekee la mchezo wa mwisho dhidi ya Sfaxien ya nchini Tunisia. Bao lililowapa alama tatu Simba Sports Club na kuwapa matumaini makubwa katika michuano hiyo. Akiwa ni Prince Dube akisalimiana na Ngoma pamoja na Ahoua, mchezaji ya Young Africans Prince Dube, nao wakiwa wanajiandaa safari kuelekea huko kuikabili Al Hilal. CEO Zubeda naye ni miongoni mwa wanaosafiri na timu kuelekea nchini Angola.